Mtazamaji wa Bongo5, tuko katika ofisi za Switch Records, tuko na S2kizzy, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya muziki. E bwana, S2kizzy ni mpishi wa ngoma kali kali sana ambazo zina hit hapa town. Sasa tunataka tujue utaalamu wako wa kupiga ngoma kali kama hizi aliuchukulia wapi? Lakini pia tutapiga story mbili tatu kuhusiana na kupeleka muziki kimataifa, kwa sababu tunajua tayari nyumbani kashaharibu kabisa hali ya hewa. E bwana S2kizzy, mambo vipi?
Kama ka bless up, bless up.
Kama kawa bro. Okay, poa. Tumeona umefanya ngoma kali kama Chombo, lakini pia ulifanya ngoma ya Hesabu, lakini pia kuna ngoma ya Pochi Nene.
Yeah.
Nazungumzia zile ngoma ambazo zina hit zile, au sio? Of course ni ngoma ambazo zinafanya vizuri na zinaendelea kushika hatamu katika nchi yetu, au sio? Labda una malengo gani kuweza kuendeleza muziki kwa nje sasa, una malengo gani?
Unajua kwanza nashukuru Mungu, mimi ngoma zangu ninazofanya zinapokelewa vizuri na watu wananisapoti kwa kitu ambacho nakifanya na watu wanaona kitu ninachokifanya na wana appreciate. Kwa kwanza nashukuru hicho kwa sababu pia nakutana na wasanii ambao ni international kama Pochi Nene imefika mbali. Ngoma kama Far Away imekutanisha wasanii wawili, Vanessa Mdee na Diamond, ni ngoma ambayo pia ipo ni international pia. Kwa hiyo still bado tunajaribu sasa kufanya vitu tofauti kwa sababu saizi muziki umekuwa watu wanafanya video kubwa zinakuwa vinaplayiwa kwenye media kubwa duniani. Kwa lazima na sisi tufanye kitu kikubwa ili hata kama mtu nyimbo inavotoka basi hata beats au production wise iwe ni kitu kikubwa ambacho hata mtu akiwa nje, akiwa Marekani, akiwa Nigeria, akiwa Kenya, akiwa wapi, anajua kuna kitu fulani kimefanyika huko. Kwa hiyo still bado tunajitahidi kufanya vizuri na nashukuru Mungu baadhi ya ngoma zinafanya vizuri ambazo zimefanya, ukiachana za ambazo zinafanya hapa locally, lakini hata nje zinafanya vizuri. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato wetu uko pale pale, tunaufanya muziki wetu kutoka Tanzania kusikika dunia nzima.
Wakati unaingia kwenye tasnia hii ya mambo utengenezaji wa ngoma, pishi, ulikutana na maproducer wengi na ni wakali tu. Labda wewe uliangalia ni mapungufu gani ambao wanayo, lakini wewe ukaamua kuyarekebisha. Ni walikuwa labda unahisi walikuwa wanakwama wapi?
Kwanza mimi naamini kwenye kila kitu kwamba mimi na appreciate kila producer anachokifanya, kupitia yeye najifunza vitu vingi. Huwa naangalia sana kwake, naweza nikajifunza nini kwa huyu, naweza nikajifunza nini kwa huyu, naweza nikajifunza. Kwa hiyo nikicombine na mimi nikiongeza na uwezo wangu na creativity ambayo mimi nahisi naitafuta, najaribu kucompare, kufanya comparison, sometimes tuna share ideas na maproducer wengi. Kwa hiyo kupitia hiyo na pia kukaa na wasanii, kusikiliza na muziki nje, kufanya nini, hiyo imenisababisha mimi kuwa na utofauti pia kufanya kazi nahisi zinakuwa zinafanya vizuri kwa sababu nakuwa najitahidi sana kuangalia okay, is this the idea. Mimi napenda sana nikishamsikiliza msanii kama ana nyimbo kali, basi mimi natamani beat langu lionekane kali kuliko hata nyimbo yake. Kwa hiyo tunakuwa na competition kati ya beats na nyimbo yenyewe. Ndio maana unaona nyimbo zinafanya vizuri.
Tuzungumzie ngoma ya Chombo ya Bwana Rayvanny ambao ndo inafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini hii ngoma ya Chombo kuna maswali mengi sana ambayo yanaendelea kuumiza watu. Kwamba hii ngoma bwana umekopi kwenye ngoma ya Soko ya Wizkid, na hata ukiangalia biti zake zinaendana kabisa. Sasa lakini pia ukiachana na hii ngoma ya Soko ya Wizkid, umetengeneza ngoma ya Happy ya Rich Mavoko. Ni aina moja ya biti ambazo unazitumia, ndio maana maswali mengi yana watu wanajiuliza, S2kizzy sio mbunifu, S2kizzy sio creative na nini na nini. Sasa labda unaweza ukawaambia labda ni kweli umekopi kwa ajili ya kuendana na upepo wa muziki sasa hivi au nini?
Amna, kwanza kitu kimoja hapo watoto wanatakiwa wajue kwamba ile ni aina moja ya muziki, as tunaongea kila siku, ile ni aina moja ya muziki. Muziki ambao unaitwa Shaku style ambao ni originality ya ule muziki utakuta umeanzia kwenye Nigeria. Ni muziki wa asili obviously, lakini japo sio haujaanzia hapa, lakini muziki wa asili. Lakini kadri unafanya ngoma na mtu, cha kwanza unatakiwa uangalie huyu msanii anafanya ngoma yana malengo gani. Je, huyu msanii anafanya ngoma yupo stage gani? Kwa mfano mimi ninapofanya ngoma na Rayvanny, najua okay, Rayvanny ni msanii ambaye yupo kimataifa, anahitaji soko Nigeria, anahitaji soko wapi, anahitaji wapi. Pia na yeye kama msanii anaweza kuambia hii ngoma nafanya kwa sababu na malengo ya kupata soko la sehemu fulani. Pia nimeona watu fulani wanafanya kitu fulani wanapenda, unajua. Sometimes mnaweza mkawa mmefanya ngoma fulani kwa idea ya kumweka mtu fulani kwenye collab labda, unajua. Kwa hiyo kunakuta kuna sometimes wao sehemu ambayo mna target nyinyi kwamba okay, sasa hivi tuna target sehemu fulani. Tunafanya kitu ili watu wakule wakipende, lakini kwenye namna yetu sisi. Ndio maana utaona ile ni style moja inaitwa Shaku style, lakini utaona ndani mule imeimbwa Bongo Flava. Kwa at the same time tunakuwa na malengo ya kufika sehemu fulani ili ngoma zetu zisikike pale, watu wa pale wakipende kitu ambacho tumekifanya sisi, kwa sababu tumefanya kitu kama chao. End of the day wana appreciate. Yeah.
Okay, hii ngoma ya umesema kwamba umepiga ngoma mahadhi ya Shaku ambao ni asili yake ni Nigeria. Sasa S2kizzy tu labda tuongelee kwa asili yetu kibongo bongo. Labda unaonaje labda kuendeleza kufanya mziki ambao pia utatambulisha asili ya mziki wa Kitanzania nje na kukopi kutoka Nigeria na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wanajiuliza maswali mengi sana.
Mziki tushafanya sana. Mimi nina ngoma nyingi sana za Bongo Flava. Ukiangalia ngoma kama ya Rudi ya Rich Mavoko na Pato Ranking ni ngoma ambayo ina maasili ya Bongo Flava. Kwa hiyo end of the day ni kwamba vitu kama hivyo vinakuwepo, kwamba sometimes hautakiwi kufanya mziki aina moja tu. Hutakiwi kufanya tu eti kwamba kwa sababu mimi natoka Tanzania basi nifanye kitanzania tu, hamna. Sometimes inabidi ufanye fusion. Unapofanya fusion ya mziki, kwa mfano, sisi tunafanya trap, lakini trap zetu ni tofauti na trap za Marekani. Ila trap sio mziki wa Tanzania, wala sio asili yetu. Umeona? Lakini ni mziki ambao Tanzania unafanyika, Nigeria unafanyika, South Africa unafanyika. South Africa wanafanya trap lakini in African way. But still ni nini? Ni trap. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunajaribu kufanya fusion za Tanzania. Kila mtu akisema afanye mziki wake kwamba kwangu ndio bora kuliko wa mtu mwingine, hamna, hakutakuwa na mwingiliano au collab. Kwa hiyo sometimes hata collab zinatokea za msanii fulani na fulani. Tunajaribu, utakuta kuna msanii fulani kaimba lugha ya nchi fulani, kuna msanii fulani kaimba lugha ya nchi fulani. Ukiangalia kwenye nyimbo mfano ya Omarion na Diamond, utaona Omarion kaimba Kiswahili. Sio kwamba alishindwa kuimba Kiingereza, lakini ile inakuwa inamtengenezea pia yeye fan base kwa Watanzania kumuelewa, pia kutengeneza ule urafiki na fusion ya culture kati ya sisi na wao, kwa sababu ni kitu kimoja. Kwanza namshukuru Rayvanny kwa sababu amenisaidia vitu vingi, ananisupport kwa, yani ni mtu ambaye sikutegemea, ananisupport sana kwenye kazi yangu, ananishauri sana, ananipa mawazo mengi. Kwa hiyo kupitia yeye pia kuniamini, kwa sababu Rayvanny is a BET winner. Ukiangalia BET ni tuzo kubwa duniani, umeona. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaheshimika duniani, ana heshima yake duniani. Kitendo cha kuniamini mimi kufanya hata ile chorus, kufanya naye kazi ni kitu cha kuappreciate na cha kumshukuru Mungu kwamba okay, kumbe nina something ambacho yeye anaweza akakipenda na akakifeel, akakifanyia kazi na ngoma ikawa kubwa ikasikika duniani. Kupitia yeye watu wengi wamenijua, nimepata DM za mastaa wengi duniani. Umeona, kupitia yeye, kupitia ile ngoma hapo Chinene, na kwa unakuta nafanya interview na vituo vikubwa vya duniani, sometimes unaulizwa maswali, tunatafutwa, unajua hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi Pochi Nene pia imenifungulia milango mingi ambayo haikuwepo mwanzo, lakini imenifungulia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kutokea. Pia sio Rayvanny, kuna wasanii wengi. Kwa mfano ukiangalia kama Diamond pia albamu yake Boy from Tandale, ukiangalia Vanessa Mdee albamu yake ya Mane Mande, ukiangalia wakina Joh Makini, wakina Nikki wa Pili, wakina Jinako. Kwa hiyo bado still tunasaidiana, wanatusaidia kunipa mawazo, ma brother tunakaa nao. Kwa hiyo muziki wangu unakuwa sio kutokana tu na kitu ninachokifanya, lakini pia ukaribu wangu na watu ambao nafanya nao kazi na the way tunavyoishi kama familia inasababisha hata mimi kupata ideas mpya ambazo naweza nikafanya kitu fulani, kufanya kitu fulani.
Nimegundua kitu moja kwamba wewe pia ni mwimbaji mzuri tu.
Ya, mimi naimba, lakini na mimi ni mwanamuziki obviously, naweza nikafanya instrument, naweza nikatoa melodies, lakini sio mwandishi mzuri.
Unaimba, una rap?
Kwa hiyo nyimbo nyingi huwa kwa mfano tunaweka ideas na nini hivi, tunasaidiana.
Ngoma ya Pochi Nene uliandika ile mistari au uliandika?
Mistari niliandika na mimi nilifanya as freestyle tu, lakini Rayvanny alivyoisikia akaikubali, akaona yes, this is good na aka appreciate.
Ngoma yako na Nikki wa Pili pamoja na Joh Makini, nani alimapproach mwenzake alianza kwamba, kwa sababu kwenye producer watu wanaangalia kazi kwanza, umefanya kazi nzuri ndio maana wanakuambia tufanye kazi, lakini katika uimbaji walikuona wapi wa jamaa na ukafanya nao ngoma? Uliwasheshwa wewe wale?
Kwanza mimi nawashukuru kwa sababu brother Joh Makini ananisupport na brother Nick ananisupport. Mimi nilifanya as melodies. Nilianza brother Nick alifanya ile verse, alifanya kama mistari minne. Mimi nikawa naambia Big tumalizie, tumalizie, akasema ngoja tumalizie. Uzuri Big yuko fast, akaja studio fast akamalizia. Mimi akaniambia mjaribu akawa sasa kati anafanya verse, mimi napiga piga melody. Akasema mjaribu kuweka melodies, nikaona ngoja niweke. Atakuja labda kufanya brother G au nani. Lakini nilivyoweka melodies, melody kali inabidi tuweke maneno. Kweli wakaja walikuwepo Manzulu wanakuaga wote tunakuaga nao studio, wakaona hapa tuweke maneno. Nikamwambia sasa hapa inabidi aimbe mtu. Anambia hamna, uimbe mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe nilifarijika kuona wamenikubali, wameamini kitu ambacho nakifanya. Kwa yeah, hadi ngoma inafanyika tukaandika maneno, brother Nick akaweka maneno, brother Joe akachangia, brother G tukarekebishana baadhi ya sehemu akanirekebisha, kitu kikakaa kikatoka.
Umetisha sana mwanangu, lakini maneno mawili tu ya kuambia wasanii na wale mashabiki ambao wanaamini S2kizzy ana copy beat kutoka Nigeria kwamba anashindwa kuendeleza muziki. Maneno mawili tu.
Kwanza cha kwanza mtu anatakiwa ajue kwamba muziki unahitaji target, unahitaji malengo, unahitaji pia akili.
Na pia mziki unahitaji creativity. Mimi nimefanya vitu vingi sana, nishafanya beat hadi na mikasi, watu wanaonifuatilia wananijua. Lakini pia kwa watu wanabidi walitambua kwamba unapofanya mziki lazima uwe na malengo, uwe na target pia. Kwa mfano mimi nikwambia nyimbo kama ya Chombo imenikutanisha mimi na maproducer wa Nigeria kina Killer Tune. Unajua watu ambao wanafanya kazi na kina Wizkid. Kwa kupitia vile mtu anaweza kuwa na hate, anaona ni kitu kibaya, lakini mimi kwangu kina faida. Kwa hiyo mimi ninachomshauri mtu yoyote, hata underground producer, fanya kile kitu ambacho wewe unahisi kina manufaa kwako na kitakufanya upige hatua moja kwenda sehemu nyingine. Sababu unaweza kufanya kitu mtu mwingine kitu mtu asielewe, lakini wewe unajua okay, this is hii itakuja kunisaidia hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Yeah. Mimi ninachosema kwanza, maproducer ni watu ambao hatuzingatiwi kwenye tasnia ya sanaa Tanzania. Hilo linajulikana na tunaongeaga kwenye, mimi naongeaga kwenye interview nyingi. Ni watu ambao hatuzingatiwi. Sio wasanii tu wa saizi, toka zamani watu walikuwa hawazingatiwi. Na ukiangalia hata Basata, hata COSOTA, ukiangalia saizi sijawahi sikia wamekaa wanaongelea maproducer kwamba leo bwana tunataka tuongelee maslahi ya maproducer. Hamna kitu kama hicho. Watu nje wakina kila tune wanangu, mimi napiga nao story, wana ngoma tatu, wana ngoma nne ambazo zimefanya vizuri, mtu ana mafanikio makubwa, ni unakuta na gari ngapi, ana nyumba nzuri, ana maisha fulani tofauti na ambavyo walikuwa mwanzo. Kwa mimi nahisi system yenyewe ya muziki wa Tanzania haijakaa kuwa favor ma producer, na ndio hicho kitu tunakipigania kila siku, tunatafuta system basi sisi tuzingatiwe kama maproducer, kwa sababu sisi tunalipwa studio session, hatulipi loyalty zile ambazo tunatakiwa tuzipate kutokana na ngoma inavyohit, na ndio system ilivyokuwepo, kwa sababu wenzetu mbele wanalipwa royalty kwenye ngoma inavyozidi kufanya vizuri, kuna asilimia zako ambazo unazipata. Lakini Tanzania hamna. Kwa nahisi hicho pia kinakuwa ni kitu kibaya, kinakufanya sisi tunakuwa tuna hela fulani ambayo ni finyu, haiendani na ndio maana utakutana na producer maisha yake na the way anavyohit au jina lake na yeye ni tofauti. Utakuta producer ana nyimbo 20 zina hit, lakini yeye mafanikio yake hata nyimbo 2 hayafiki. Kwa hivyo tunashukuru wasanii wanatusupport, lakini mwisho wa siku ni kwamba system wenyewe ya sanaa Tanzania haijakaa kuwa favor ma producer. Hiyo ni kweli na inajulikana, na sisi ni watu ambao tunakandamizwa sana kwenye industry ya Tanzania.
Hapo na swali lingine kwa upande wako, ukimwangalia P Funk ni kama nikisema ni kama baba yako kwenye mziki, kwa maana kwamba unazaliwa yeye tayari anafanya kitu kama sikosei, lakini samahani kwa hilo. Juzi kati alikuwa analalamika kuhusu hili swala la maswala ya kipato na malipo. Ameshafanya kazi nyingi sana, amewatengeneza wasanii wengi sana. Tukiangalia sasa kwa system hiyo, wewe ni kijana ambao umechipukia sasa hivi, mzee amelia vile, inakupa picha gani na unapata hamasa gani sasa kwenye mziki wako kwa ujumla?
Mimi P-Funk na brother kama kina P-Funk ambao ni marejendari tayari wanatufundisha vitu vingi, kwa sababu ukiangalia kama wao wamefight kwa muda mrefu na bado still hadi leo wana fight kwa ajili ya kitu hicho hicho. Kwa hiyo na ukiangalia generations zinabadilika. Kwa hiyo inabidi sisi tujiongeze zaidi, tujue how tunaweza kuhandle au tunawezaje kushirikiana ili swala hili tulidhibiti, kwa sababu hatutaki sisi pia hii system iendelee hadi mwisho wa siku kwamba okay, maproducer ndio hii ndio system yao. Ama sisi tunatamani sana kuichange system. Na kama unavyojua sasa tuna vikao vya maproducers ambao tupo tunaongea swala hili, tunalifanyia kazi, tunataka tukutane na BASATA tukao nao chini tuongelee hili swala, tuone je tunafanyeje, na pia tuangalie je kama mabrazo walifight walishindwa, kuna sehemu gani na sehemu gani labda kulikuwa na weakness, kuna sehemu gani na sehemu gani kulikuwa na hivi tu. Sisi kama wa sasa hivi tuzidi kusaidiana nao, tutie nguvu, nguvu yetu ikiwa kubwa zaidi basi inaweza ikasababisha revolution au ikabadilisha hiki kitu ambacho kipo sasa. Mr. T-Touch ni producer mkali, ni producer mzuri, anayejua, anafanya vizuri na appreciate anachokifanya. Na pia ni mtu ambaye amefanya vitu vingi ambavyo kawa inspire maproducer wengi, unajua? Kawa inspire maproducer wengi ambao wanakuja wadogo nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vizuri, amefanya ngoma nyingi, amewasaidia wasanii wengi ambao walikuwa utakuta walikuwa kwenye hali ya chini, kupitia yeye kufanya nao hits nyingi zimewabadilishia maisha. Kwa hiyo still bado ni producer mkali. Mimi wasanii wote, mimi wasanii wangu siwezi kusema nani. Hiyo ni siri yangu mimi kama mimi. Hiyo nikisema fulani alinipa vizuri, fulani alinipa vizuri, wengi wananipa vizuri. Nashukuru Mungu ninachokipata, lakini maproducer hatupati tunachostahili. Tunalipwa studio session vizuri, sawa, lakini still bado hatuna kile kitu tunachokitaka sisi, hatukipati. Tunafanya kwa sababu ni kazi yetu, lakini hatupati kile kitu tunachostahili tukipate. Kwa sababu mimi natumaini leo ukinichukua mimi nina ngoma kibao zinafanya vizuri, kimchukua Mr. T ana ngoma kibao, kimchukua Aba Process ana ngoma kibao. Maisha yetu na the way zile ngoma zinavyoenda ni tofauti kabisa.
Kwa hiyo end of the day unaweza kukutana na producer mwenzio. Mimi kama juzi naongea na Kila Tune, anafanya kazi na Wizkid, lakini unashindwa, kuna vitu tunaongea unashindwa hata kuongea naye mtu kwa sababu unajua mafanikio yangu mimi na huyu mtu how is life, unajua unakuta wewe mwenzako anazungumzia kitu fulani, bwana ngoma tutaziuzaje nani, unakuta system nyingine hazipo Tanzania. Kwa bado tunapata ugumu, ndio maana unakuta hata zile nini tuseme msanii wa nje kukutafuta producer wa bongo mfanyie beat ni kazi sana, kwa sababu hata mazingira yaliyotengenezwa ni magumu. Utaona tu collab za msanii wa Tanzania na msanii wa nje, beat labda ifanyike bongo, lakini msanii wa nje kufanya na producer wa Tanzania ni mara chache sana. Tunamshukuru na Real ni mmoja kati ya role model wangu, amefanya vitu vikubwa, anatuinspire sana sisi kuendelea kufight. Yeah. Mimi kazi maelewano. Mtu anataka kufanya kazi na mimi, tuchekiane, tuongee biashara. Kuna biashara, kuna ubinadamu, kuna maelewano, lakini pia kuna kipaji cha mtu na kuangalia. Kwa hiyo tukikutana, tukikaa, tukiongea, tukiwa na chemistry, tukiongea biashara, tunafanya kazi. Kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo kuna maelewano na kuongea.